Mungu ama Kristo Yesu alinifia akakufia na akafia kanisa. Bwana apewe sifa. Alipokufa alikufa ili ya kwamba uwe hai na kanisa liwe hai. Na ndio sababu tunaposema ya kwamba shout to the Lord, tunamaanisha ya kwamba uhai wenye Mkristo alitutunukia akatupa ndio unaofanya tumshangilie. Haleluya. Wacha tuketi. Bwana wabariki waimbaji, maana wametubariki na unajua Mungu hawaachi wala kuwapungukia. Haleluya. Na hii ni dalili ya mazoezi ya mambo yenye yako hapa mbele kuanzia hivi karibuni. Bwana apewe sifa. Maana najua ya kwamba tunaweza fanya vizuri kuliko hapo. Haleluya. Kwa hivyo najua kwamba umeanza kufanya mazoezi. Naweza kuwa nazuia kwaya. Bwana asifiwe. Naweza kuwa nazuia kwaya ya sauti nzuri. Kwaya ya mayosi mara. Naweza kuwa naizuia. Haleluya. I know in due time inakuja, si ndio? Yes. Kwa hivyo nashukuru Bwana na mimi nimeburudika mbele ya Bwana. Tukasema tu hata waimbaji waendelee, lakini sababu hatujaleta nini? Hatujaleta fan, nimesikia joto ikiwa ya juu. Bwana apewe sifa. By the way, najua barabara zote ziko karibu kuja hapa, kwa hivyo itakana fan tulete vitu hapa. Bwana apewe sifa. Maana kama wewe unasikia hii joto tukiwa hivi, na wakati tutakuwa times 5. Haleluya. Maana ichukui muda, ni dakika chache. Haleluya. Najua wakati tutafanya hiyo ugeni, kuna watu wengine wametoka sasa, watasalia tu hapa, hawataitoka. Kuongea na watu wenye hawana imani ni mbaya sana kuongea nao. Maana ukizungumza na watu wenye hawana imani wanaonanga vitu huko. Bwana apewe sifa. Ile si okay. Hiyo Mungu hiyo tayari Bwana amenionyesha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa ajili ya fursa hii. Nashukuru pia kwa wageni wetu ambaye wametembelea na wamesema na watoto wa hapa. Sitaki ku deny that, ni kwa sababu hakika mtu ambaye si mgeni hutaka mwaliko kwa kirasmi, si kweli? Lakini huyu dada yetu amekuja na nimeshukuru Mungu, maana ni muda mrefu hatujaonana naye, hata ama plus wengine wote, lakini najua Bwana anakuja. Bwana apewe sifa. Na dada ametuambia neno moja wakati mzee alisema kwamba hii mwezi yote atakuja huko. Amesema mapenzi ya Bwana ifanye nini? Na asubuhi tuliambiwa aje? Sasa jua hiyo na uamini kwa hiyo. Amini kwa ile nyingine. Bwana apewe sifa. Aamini kwa ile yenye tulisoma asubuhi. Ile. Sasa ukimuona don't be surprised. Maana tayari tumeachilia neema hewani. Akijaribu tu kuambia pastor nahitajika pale, pastor anamwambia hata mpaka mwezi wa 6. Haleluya. Naamini katika hiyo. Maana ile asubuhi mimi sijaachilia. Bwana apewe sifa. Ombe. Ni hiyo. Mimi naona ni hiyo. Amen. Kwa hivyo karibu sana dada yetu. Nashukuru Mungu pia kwa kutukumbuka. Hilo si neno ndogo. Hatujaichukulia hivi hivi. Haleluya. Ni neno kubwa na ni kweli. That is what we call upendo wa kweli, si ndio? Kwa hivyo nashukuru Bwana because of time, hata mimi nitaomba ya kwamba niwe brief, twende kwa point, na najua Bwana Mungu wetu atatubariki kwa pamoja, si ndio? Mimi nimebarikiwa kutoka tu asubuhi, nasikia baraka zikimiminika tu mahala hapa. Bwana apewe sifa. Na nimeona hata dalili, nimeona kwa ushuhuda vile mmetoa ushuhuda, najua ni vile tu karara alikatiza hao watu wakatoa ushuhuda na tuombe twende nyumbani. Bwana apewe sifa. Maana karara naye mpaka apate hapo ya kazi yake. But mumefariji moyo wangu. Bwana apewe sifa. Maana unajua hakuna neno ni moja. Mkipona hata mimi nimepona. Mkiwa na amani niko na amani. Bwana apewe sifa. Na hiyo ndio mwili wa Kristo sasa. Ndio ile tulikuwa tunazungumzia kwamba viungo ikiwa mgonjwa viungo vyote iko gonjwa, na ikiwa mzima kila kiungo na mwili wote unakuwa mzima. Haleluya. So nashukuru Mungu na anazidi muhuri kwa ile ushuhuda ambayo mmetoa, na iwe hivyo, na Mungu awazidisha Hiyo ushuhuda. Msijaribu kutoa ushuhuda alafu mnaenda mnajizungumzia mnasema nilifurahi tu sana, kwani leo nasikia nini imekuja. Usikubali kitu kama hiyo. Maana kitu yote kama yenye unaona kama ushatoka hapa si Mungu. Ile ndio usema ukiwa hapa ilikuwa Mungu. Haleluya. So Mkonga, mimi nakubaliana na wewe. Mimi unaona, wacha nikwambie, nishaishi Githurai si siku mingi na si siku chache. Lakini niambia mtu wangu ya kwamba hakuna sitahama tu Githurai hivi hivi. Bwana apewe sifa. Inatakana Githurai ione tabu yako na ione raha yako. Wataka watu wanarukaka wameruka mara moja ameenda stage kila tuona mimi sasa unataka kunipata kuja huko high rise, kuja huko Greenfield, kuja anaanza kutaja kwa nyingine hadi akutisha tisha watu stop. Bwana apewe sifa. Mahali ambapo ushuhuda yako ilikuwa mbaya, rectify that ushuhuda mbaya kwanza ndio utoke hapo. Bwana apewe sifa. Yaani ukitoka hiyo estate waseme si yule mwenye alikuwanga hapa, alitoka hapa a man was changed, a woman was changed. Hallelujah. Si dakika moja nyumba si imejengwa hapo mzuri, zimejengwa wapi? Pale sukari. Sukari ama sukari wewe. Mama anashuka pale. Stop, kaa hapo. Kuwa ushuhuda kwanza, ufanye watu wengine hiyo estate waseme there is God in heaven ambaye huleta change, ambaye si change ya kuambiwa, change ya kuona. Change kutoka pale, kama Mungu amechange watu, hata wewe umefanya kitu kwa community. Lakini kama utatoroka mbio, baraka sikupata ukiwa mbele. So niambia kwangu mimi nitakaa hii Githurai. Na nilisema kitambo, na kama wakati mwingine nikisema nitakaa hii Githurai, maana Githurai iko na ushuhuda yangu mbaya mpaka wakati itakuwa na ushuhuda wangu mzuri. Bwana apewe sifa. So nashukuru Mungu. Maana na ushuhuda zinaanguka kidogo kidogo, kinakujanga tu pole pole, si haraka. Na hata wewe usitakange ushuhuda za mbio mbio. Wacha ushuhuda ya kulasti inakujanga pole pole. Ushuhuda ya kuisha haraka inakujanga haraka. Kama bado unasema bado iko ushuhuda, wajua niwaambie ni watoto wa Mungu, wakati Mungu anataka anaanza kuinua, wacha na kuinua pole pole, usiwe na shaka. Lakini ni afadhali hatua baada ya hatua. Usiende tena ukarudi ukaanza watu kusema kwamba na huyu alikuwa anaenda vizuri, kwani nini mbaya? Bwana apewe sifa. Waliona wewe ukiwa hivi tena waone unauza umebeba sahani tatu ndio unauza kwa mkono. Haleluya. Maana Mungu wetu ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa kushangaza. So acha niende kwa neno la Mungu, maana nimewaahidi ya kwamba hii joto nasikia imepanda. Hapa wimbo niliitisha sikusikia. Iko. Hiyo sasa tutaweka kwa kipindi kingine, wacha uone. Twende kwa maandiko. Nataka kuzungumzia. Unajua kuna upendo, si ndio?
Yes.
Na asubuhi tumesomewa kuhusu upendo na tukapata ya kwamba unajua ukipenda Mungu ndio utajitoa kwake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukipenda Mungu unajitoa kwake. Maana mtu mwenye unapenda uzuilie lolote. Bwana apewe sifa. So na kwa sababu kitu ya kwanza ujue hakuna mwanadamu alijua upendo isipokuwa Mungu. Mungu alipojua upendo na akajua sisi hatujui upendo. Bwana asifiwe. Mungu alipojua upendo akajua sisi hatujui upendo. Hivyo Mungu alifanya a demonstration of love. Hili neno mimi lilini challenge maisha yangu yote ya wokovu ya kwamba wakati Mungu alijua hatujui upendo na anatuonyesha upendo. Imagine kuonyesha mtu upendo mwenye ajui upendo. Bible, Bwana asifiwe. So katika Bible neno linasema kwamba ati wakati tulipokuwa tungali wenye dhambi, Mungu alidhihirisha upendo wake kwa kutoa mwanawe wa pekee.
Yes.
Upendo. Neno la upendo si neno rahisi kufundisha. Maana hata tunapofundisha tunafundisha tu. Lakini tukitoka nje ya geti pale, hatred yenye tulipanda katika mioyo yetu bado we hate so and so. Fulani alifanya kitu nilimsamehe, lakini ni kwa sababu ya kwamba neno la upendo, ijapokuwa watu wengi upendo sana kufundisha upendo, lakini wacha nikwambie upendo. Na hata Bible imesema ya kwamba imezungumzia mambo makuu yote, ikasema ya kwamba sasa katika Paulo anasema ya kwamba alipozungumzia anasema kwamba sasa inabaki nini?
Inabaki imani na inabaki nini ingine? Akasema imebaki tumaini na upendo, lakini akasema kwa haya yote lililo kuu ni upendo. Haleluya! So hiyo upendo nataka kuzungumzia kwa dakika chache zinazokuja, na ni ombi langu Bwana akusaidie na anisaidie ili hili neno la upendo lituingie. Mpendwa, likituingia nakwambia tutakuwa tofauti na watu wengine.
Amen.
Maana Yesu upendo ulipomwingia alikuwa tofauti na watu wote.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio sababu Yesu angekemea, dini ilikemea huduma ya Yesu vilivyo. Tena dini zenye zilikuwa zimeshika nguvu, Farisayo na Sadukayo, usidhani ya kwamba ilikuwa mzaha. Lakini mara kwa mara walikuwa wanauliza Yesu, na wewe tuambie, mamlaka yenye wewe unatumia kusema hapa unaamurisha watu kufuata, unatoa wapi? Oh, wanasema huyu amepagawa. Oh, huyu anatumikia Beelzebub. Walisema mambo mengi. But thank God ya kwamba Yesu upendo wake ulikuwa consistent, haikuwa upendo ambayo ina ya kukatika katika. Si hali, si mazingira, si kitu yoyote ingekatisha hiyo upendo. Na hiyo ndio upendo ambaye Mungu alituambia kwamba tukiwa nao hakuna kitu itakatisha, si njaa, si uji, si fedha, si chochote tutakachopata, bado tunabaki kuwa wale, ni kwa sababu upendo wa Mungu unadumu ndani yetu. Kwa hivyo nikisema hivi, nataka kuzungumzia upendo ngapi? Nataka kuzungumzia upendo ambaye inaitwa agape.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana najua mmefundishwa upendo nyingi, nikwambia hapa mtasema upendo 10 na. Lakini mimi najua kuna upendo tatu sana ndio kubwa. Upendo tatu tu. Upendo mkubwa yote inaitwa agape. Alafu agape inaitwaje? Inaitwa what? Unconditional love. Unconditional. Unconditional. Sasa kuna hii inaitwa phileo ni gani? Ni friendship, si ndio? Phileo ni friendship. Friendship hii sasa watu na wadada wako hapa na uko na marafiki kule nje. Uliza yeye kwa hilo mpaka ukisema vipi kwa sababu unapenda kwa sani kwa nini napenda pastor ama nini? Hiyo ni upendo wa friendship. Kwamba mtu mwingine utasikia ukisema ya kwamba nampe I love him, alafu utaongeza nini? Because. Bwana apewe sifa. Alinikwamua siku moja, nilikuwa nimekwama. Huyu jamaa ukimpigia simu hawezi kosa kupatia kitu. So I love him because of that. Hiyo ni phileo, si ndio? And then kuna ingine hiyo sitaki kuzungumzia sana. Inaitwa eros, eh? Eros, si ndio? Tuachie hapo. Siendi huko. Bwana apewe sifa. So nazungumzia upendo tatu, lakini nimewachana na hizo. Nilikuwa nakwambia tu kwamba hizo ndio main duniani. Hata kama kuna upendo zingine utaambiwa hii inaitwa, hii inaitwa, lakini main are three. Lakini iliyo kuu ni upendo wa agape ambaye inaitwa unconditional love.
Yes.
Haupendi mtu kwa sababu ya anavaa vizuri. Haupendi mtu maana anakupatia kitu. Haupendi mtu maana anakufurahishanga. Unampenda maana ni sura na ni mfano wa Mungu.
Amen.
That is the love ambaye nazungumzia dakika chache na tumalizane naye. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu wapendwa, watu wamezungumzia upendo, lakini hatred imekaa. Nilikwambia kuna siku moja nilisikia kama kijana mwingine amekosa, alikuwa analala hapa nyuma ya kanisa hapa kwa mshimo ingine ilikuwa hapa. Watu wenye walikuwa ile kanisa ingine wanajua shimo ingine ilikuwa hapa nyuma. So nilikuwa nakuja, nilikuja morning glory nasikia kitu inafanya shida, ni Mungu ni mimi, nasikia kitu inafanya kwa mabati. So siku moja nikaamua asubuhi nikakuja, wacha nione nini hii kila morning glory. Nikapata ni mtu amelala hapo. Nipata huyo kijana nikamwambia, "Ayo wewe." Kuamuka naona ni mtu na najua tena ni mtu anafahamu zake. Nikamuuliza, kijana, unafanya nini hapa? Na huyo kijana si mwenyeji wa Githurai. Lakini mnakumbuka there is a certain church ilikuwa kwa jirani yetu before corona. So huyo pastor ndiye alileta huyo kijana alindange vyombo hapa na akaya hapa. So walikosana na pastor akamfukuza kwa kanisa. Na ni mtu sijui alitoa nyumbani ama wapi. So huyo kijana akawa akachanganyikiwa, ikawa sasa achukue matandiko yake alalange hapa kwa shimo hapa. Mchana anajitembeza tembeza tu.
So aliponiambia hivyo nikaona sitaingia sana, nikamwambia kijana, wacha tuonane mchana. So baadaye mchana ndio nilisikia pastor kumwambia wewe, nikiwa hapa tena nimekuja. Sijui alitoka wapi, sijui alikuwa amekuja kubeki pastor. Pastor akamwambia wewe, nitakuua kwa barabara hapa. Nitakuua wewe. Nikatoka nikataka kujua nani atauawa na nani mwenye anasema, nikaangalia kwa juu pale. Nikaona muuaji na nikaona mwenye kuuawa. So ilinisumbua sana. Ikasema nao hao, huyu ndiye alileta huyu. Ni sisi ndio tunatangaza upendo wa Mungu katika hii madhabahu. Kama kuna last word itakayotoka kwenye yangu, nitakuua ama wacha hata kuua, nikuwazie uwao ama upate mabaya, niwaze katika moyo wako kwamba laiti mabaya ingekuangukia. Nikiwaza hivyo ni sawa na kuua wewe. Bwana apewe sifa. So upendo wa Mungu, tunapenda mtu kwa sababu ya kwamba ni sura na mfano wa Mungu. Tunapomwangalia, ninapokuona nimeona Mungu. Wacha vile mnatafutanga Mungu hapa ati uko spiritual na unahate watu lakini unasema ya kwamba wewe unaonanga Mungu direct. Nikaambiwa kwa wengine nilisikia church nyingine watu wengine walikuwa wanasema kwamba ati hao wanaendanga kwa pia. Unaona? Yaani una connect na mbinguni direct, hutaki kuona kitu yeyote. Lakini Mungu naye anasema, na unajua, najua watu wenye, najua kitabu ya waraka wa Yohana inasumbua watu wengi, hata wasomi wanapitanga hiyo haraka. Lakini ime describe what love is. Na imesema ya kwamba ati mtu yeyote anayesema anapenda ndugu na anachukia, basi huyo mtu upendo wa Mungu hauko ndani yake. Bwana apewe sifa. So tunapokaa katika hali ile, maana kanisa leo iko lonely. Kanisa ya leo tunafurahiana kwa dakika chache, lakini unapata ya kwamba tuko na vitu katika mioyo yetu, maana upendo wa Mungu haukai ndani mwetu. Lakini kanisa la Mungu haswa lililozaliwa na Mungu, Mungu anataka ya kwamba liwe na upendo wa agape, unconditional love. Ndio ndugu, umenikanyaga, lakini pamoja na hayo hata nikienda kwa sike, nakumbuka ya kwamba ni sura mfano wa Mungu. Bado I will keep on kutembea pamoja na wewe na kuona ya kwamba wewe bado ni mtu wa thamani.
Amen.
Akili isipotelee kwa kukanyaga. Yenye umenikanyaga na shida na hiyo usiku na mchana, hiyo ndio umeani. Nikikuangalia baada ya ni kuona ndugu, naona kukanyaga ndio umenikanyaga, so na kuona wewe ni kitu mbaya, haufai. Haleluya. Kanisa la Mungu, Mungu ametupatia vitu vyote vinavyohitajika. Wacha vile tunavyolia kusema ya kwamba oh Mungu tukumbuke, Mungu ametukumbuka. Lakini kwa sababu hatuna ufahamu wa neema ya Mungu ambayo amemwaga kwetu, wapendwa, bado tunateseka, tukihangaika, tukitafuta nani atakayetuondolea hii chuki. Unajua wewe uko na uwezo wa kuondoa chuki. Unajua mimi niko na uwezo wa kuondoa chuki, ni mimi mwenyewe, si hata mtu mwingine. Lakini kwa sababu ile ubinafsi umekaa ndani mwetu, tumeamua tukae katika chuki, tukae katika wivu, tukae katika uchungu. Hivyo upendo wa Mungu agape imetutoroka. Na wacha nikwambie, hata upendo yenye anafanya kanisa kwa wingi, ukiangalia kabisa, hata si three quarter, 100% ya kanisa leo walichukua agape wakatupia hapa na wakachukua fileo. Kile unapata kwa mtu ndio mtu anaangalia kwa kanisa. Na ni kanisa mingi tu, mtu asikudanganye. Kama hatutarudi kwa Mungu, turudi kutafuta tulipotelea wapi, ndio turudi katika ramani, ndio Bwana atutembelee na tuone Mungu akifanya kazi yake, tutabaki penye tuko. Bwana asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja, pastor alileta hapa. Tuliweka sadaka hapa na nikasikia akiniambia pale, wewe uchukuangi sadaka kwa mkono. Akaniambia hapana. Watu wa Mungu wanasimamanga wanaleta mpaka uweke hapa ndio ajue umeleta nini. Nikamwambia hiyo mimi kwa vyangu sijajua. Nikamwambia hiyo inamaanisha ni vitisho ya kwamba anajua uwezi leta 50 bob. Mtu atoka kwa vile amevaa matai namna hiyo utoka kuna 50. Na uweke kwa mkono wangu. Na nikasikia kweli 50 na 100 anakuambia aende ukule mahindi. Anakuambia kwa mdomo aende ukulie mahindi, hiyo si sadaka. So huyu ndugu akawa surprise, watu wanaweka, sina nafikiri wanapeana. Upendo wa agape ijapokuwa tunaizungumzia, nyinyi hamjajua hiyo upendo hakuna. Until Mungu atakavyotusaidia. Chukua na thank God.
Kuna kijana mmoja anaitwa Bima, nilimwambia neno moja mwaka mwingine huko chini the year 2012, nikamwambia ndugu, mimi nadhaminingi mtu kuliko kitu mtu ako naye. Maana najua ya kwamba mtu ni mali. Ukiona tu mtu hata awe mikono miwili, usidharau huyu mtu today. Maana hujui Mungu anamfanya nini kesho. Huyu mwenye unasema hafai na hastahili, ndio kesho atakuwa kitu, tena afanye kitu. Haleluya. Wakati wanasema kwamba ndio umeingia katikati yetu, lakini umekuja na nini? Oh, huyu ni mtu low life. Kwa hiyo hata akija kanisani hawezi kosa, hata hawezi kosa namna gani. Hiyo ni akili ya watu. Lakini niambie mtu kwamba, niambie ndugu, rasilimali namba 1 ni mtu. Maana mtu akipatikana na awe kwa Mungu na amnyenyekee Mungu, then Mungu hutengeneza huyu mtu. Once Mungu ametengeneza huyu mtu, sasa utaona ya kwamba atakuwa wa maana, na wewe uliona ya kwamba hakufai. Ukumbuke habari ya Onesimo na nani? Onesimo na nani? Na Filemoni, si ndio? Kitabu ya Filemoni. Onesimo na Filemoni. Onesimo alikuwa tu mfanyakazi. Mtu mwenye, in fact he was not a servant, alikuwa mtumwa. Maana zamani haikubalika ati mtu aandikwe vile tunaandikanga hapa, tunasema tunatumwa kulipa mshahara. Mtu alikuwa anakununua, so unakuwa one of his properties. Unafanya kazi bila kunungunika, maana alikuwa amekubaliwa ukimsinya anakuua. Na hakuna mahali kesi itaenda. So Filemoni alinunua nani? Onesimo. Aliponunua akawa mali yake. Ndio wakati Onesimo alifanya akamuudhi akawa good for nothing. Filemoni alikuwa ameokoka na akataka kuua Filemoni, akataka kuua nani? Onesimo. Onesimo akachomoka mbio. Hakujali Petro ako wapi, hata gerezani akaenda kuangukia yuko, akasema afadhali tufungwe na wewe nikae jela badala kuuawa. Paul naye sababu ndiye alianzisha church kule kwa nyumba ya Filemoni, akamwambia alisifu Filemoni, lakini akamwambia huyu mjamaa sasa amekuja, nimemwombea wokovu, maana wewe ulikaa naye hukumwombea salvation, ndio sababu alikuwa good for nothing kwako ukataka kuua. But now si yule, namwandikia tu barua namjulisha hapo, lakini si yule, na una uwezo wa kumuua. Ukitaka kumuua, mimi Paulo nakwambia deni yenye alikuwa nayo yako imekuwa yangu, so ukuja uniue, lakini uache huyu.
Amen.
Haleluya. Bible inatuambia kwamba ati kwa sababu Yesu alitupenda, alijitoa mzima mzima, hata kifo cha msalaba hakuogopa. Na anasema ya kwamba na sisi wa ndugu tujitolee kwa ajili ya wenzetu. Nataka tumalize, maana tayari tumehubiri. Soma kitabu cha Waraka wa Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 7 inasemaje? Waraka wa kwanza wa Peter ama Petro 4:8 inasema,
Inasema, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana,
iweni na juhudi nyingi katika kupendana,
kwa sababu upendano hustiri wingi wa dhambi.
kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi. Bwana asifiwe. Tunahesabiana makosa usiku na mchana kwa sababu of lack of love, agape love. Si upendo hii ingine mko nayo. Hii zingine mko nayo, si ndio? Halo.
Amen.
Hii zingine mko nazo. Hizi mbili. Lakini hii agape, sikia vile tunaambiwa watu wa agape ndio wanaambiwa, hii haambiwi kila mtu, rudia.
Inasema, zaidi ya yote
Zaidi ya mambo yote yenye tunafanya,
iweni na juhudi nyingi katika kupendana,
tuwe na juhudi nyingi katika kupendana,
kwa sababu upendano hustiri wingi wa dhambi.
kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi. Haleluya.
Amen.
Kuna watu, unajua kuna watu church, kuna watu church iko na watu wa kibisanga bwana. Kuna church mtu anaweza fanya makosa. Mtu anaweza kukosea kwa kanisa. Sasa watu wanaanza kuitanisha mtu na hiyo dhambi. Hata utubu namna gani, mpaka mbinguni kwenyewe jina lake imetolewa kwa kitabu ya mauti, ameingizwa kwa uzima, bado wanadamu hapo wanaitanisha na ile jina. Wanasema anakuanga Mwizi ujuangi huyu mjamaa, hata ukiona akilia hivyo ni mwizi. Yule dada vile unamuona msherati namba 1, vile unamuona pale mtu alitu mpaka nimekwambia mpaka change of names kutoka mbinguni kwa mauti ikatolewa, kwa uzima Mungu mwenyewe akachora. Lakini wanadamu wanasema no, angali mwenye dhambi huyu mtu. Na kama kuna kitu imeumiza kanisa mpaka leo, ndio sababu kanisa iwe kubwa iwe ndogo, unapatanga kanisa iko na groups wingi hapo. Huru groups wingi, unaona wingi si kuhimizana vile Mungu anaweza kupigana moyo watu wapate moto wa Roho Mtakatifu. Wewe unaona alibadilika. Ndio ule pale unamuona alibadilika, hapo unamuona juu yule. Sema hata vile anakalisha macho ni vile anachikaza lakini mkora bado ukora iko ndani. So sasa you find that katika hayo ijapo kwa kanisa tunaona vile tulikuwa tunaimba hapo, tunaona kanisa iko intact, lakini unapata kwa cracks ziko, maana upendo ule wa kweli, genuine love that which is overcome, haiko katika mioyo yetu. Kwa hivyo tuko na shaka, tuko na shaka na ndugu, tuko na shaka na dada, na ndio sababu that move ya Mungu na nguvu ya Mungu haifanyi kazi katika maisha ya mtu. Kuna wakati nilikuwa naambia kwamba ili kanisa libarikiwe haihitaji pastor aombe maombi mengi, ati pastor aombe ati maombi, oh, naomba na karakara. Hapana, inatakana pia kwamba kanisa liwe unified. Kanisa likishaunganishwa liwe kimoja, where there is unity, Mungu ana command blessings. Haleluya. Kila mtu anasikia whatever, anaweka mkono inafanikiwa. Haleluya. Sisemi ati, wacha nikwambie siri ya kanisa na siri ya maisha yetu, it is prayer. Lakini not prayer ili ya kwamba tu prosper, ili ya kwamba umoja wa Mungu uzidi kudumu katikati yetu, joto la Roho Mtakatifu lizidi kudumu katikati yetu, tuweze kumshinda ule mwovu. We need kudumu katika prayers. Lakini ikifika upande wa mafanikio, kanisa nataka tu liwe unified, mdogo kwa mkubwa, msomi asiye msomi, ana kitu hana kitu, wakiwa kimoja. Kawingu Mungu anapitishanga ka fresh air kanapita kwa watu. Bwana apewe sifa. Hata mtu akichukua nyanya inafanikiwa, anaenda kuuza favor. Na mimi napenda sana nikisikia Mkristo ameshika Mungu mpaka whatever is said anafanya, watu wanasema anakuanga na kamuti. Hii mtu hawezi nunuliwa tu hivyo bure. Nikisikia hivyo nasikia mzuri, nasikia basi sasa Mungu, nguvu za Mungu ziko at work. Hii inamaanisha kwamba God is on our side. Na kwa sababu hiyo inamaanisha kwamba whatever, maana Mungu anasema kwamba chochote utakapotia mkono wako kitafanikiwa. Lakini anasema kwamba remember, ukimtii Mungu na uache kwenda katika njia ya mizaha wala baraza la wakosaji, anasema kwamba utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito, ambaye haunyauki, jani lake halinyauki, na hutoa matunda kwa wakati wake. Haleluya. Tunaambiwa kwamba above all,
Yes.
upendano wa ndugu. Bwana apewe sifa. Upendano wa ndugu, upendano wa ndugu, ili Mungu apate kuprosper sisi. Dada, usikubali kujikata. Ndugu, usikubali kujikata. Kubali kujoin this wagon. Tumtumainie Mungu. Nami najua kwamba tunapokuwa na upendo wa upendo ambaye hauna sababu. Maana wakati Yesu alienda msalabani, tulikuwa tumemfanyia nini? Ndio sababu alikuwa anaenda hapo. Amekuwa despised, amedharauliwa, hata aendi hapo ati mtu yeyote anamwangalia. Lakini after watu kuangalia kile kilichotendeka msalabani, kusema kwamba hatujawahi ona mtu wa namna hii apende watu mpaka akubali kuuawa, si kwa makosa yake, ati kwa sababu amekatalia watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So tunaambiwa kwamba zaidi ya yote tuweke bidii katika upande wa kupendana. Bwana apewe sifa. Na upendo huu tumeelezwa vizuri, si ule wenye mtu amekupatia kitu. Imagine kama unapendanga mtu sababu unapatanga kitu kwake, unampenda kama rafiki, umpendi upendo wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Kanisa ziliingiza watu baridi. Mpaka kama mtu kama hana kitu kwa kanisa anakaa kama mvua, kama kuku yenye ilinyeshewa. Sababu how will pastor atanirecognize aje? Tunafikiria ati ili ya pastor akurecognize mpaka uwe uko na vitu. Upendo wa agape ndio hakuna. Bwana apewe sifa. Upendo wa agape utapo, maana kama Kristo angekuwa na upendo hii wanadamu tuko nayo, na angetaka mtu awe na kitu cha mwendee, tungefanya aje? Haleluya. Watu walijaribu kuendea Mungu na vitu, ama una habari? Watu walijaribu kuendea Mungu na vitu wakashindwa. Wakati waliposema kwamba ukitenda dhambi mwenyewe unalipa dhambi zako, unalipa na ng'ombe yako, unalipa na kondoo yako, unalipa na mbuzi yako. Watu walijaribu kwenda na vitu kwa Mungu, wakanunua upendo wa Mungu mpaka wakachoka. Na Mungu akajua these people are tired, wamebaki fukara hawana lolote, kwa sababu wanajaribu kutafuta upendo wangu lakini hawaupati. Mungu akasema ya kwamba nitawafundisha njia nyingine ya upendo. I will demonstrate it kwa kutoa mwana wangu wa pekee ili aende msalabani. Yeyote ambaye hataki upendo wa kununua atazame msalabani. Haleluya. Kwa hivyo kuna upendo wa kununua. Upendo wa kununua uko under law, lakini upendo wa bure uko katika msalaba. Sasa wewe tafuta. Ukitaka ya kununua ni sawa. Ya kununua ni sheria. Na iko si ya kwamba hakuna. Ndio nakwambia gusa na Mungu na kitu mzuri. Ndio Mungu abadilishe maisha yako. Gusa Mungu, uguse Mungu. Usiguse pastor. Uguse Mungu, gusa Mungu na kitu mzuri. Agape love. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilikuwa nimeandika hapa, you can be hurt, offended and disappointed with people. Hallelujah.
Amen.
Nilisema kwamba you can be hurt, offended and disappointed by people. Lakini kuna kitu moja kinachosaidia. Agape love can take you above all this. Bwana apewe sifa. Unajua nyinyi, najua nyinyi. Nyinyi sijui kama kuna mtu nishaikosea kanisani hapa na akaamua kunikanyagia. Bwana asifiwe. Mimi nilijaribu kukanyagia pastor, bishop nikashindwa. Yaani alinijeruhi. Lakini si kwa makosa, alikuwa ananionya. Unajua sometimes baba anaweza kuonya mpaka wewe hata ukifikiri wewe ni mtu mzima, baba anaweza kuonya. Akuonye vizuri. Akuonye vizuri. Tena alinionya mahali pengine na akanionya. Nikataka kujitetea, hapana, ulielewa hata mwenye alikwambia hii kwa hivyo. Lakini sasa nikaona ya kwamba sasa mazingira ikubali, wacha ninyamaze yangu. So nilienda kwao kama analia. Na nimeokoka tena, yeye ni mwanaume, si kwa mama. Najua watu wengine wanasema mama ndio analia. Ndio sababu mimi nikisikia kitu mzito nalia. Na ndio sababu nitaishi miaka mingi, sitaishi kama wazee wanaishi miaka 50 na wameenda. Sababu analianga machozi ikianguka ndani yangu inaanguka hivi. Nashukuru Mungu kwa hiyo, kwa yangu kutoa. Kwa hiyo ya ndani ni serious, sitaki kuzungumzia machozi ya ndani. Lakini so nikasema kama ni hivyo tajaribu kususia mikutano na mambo mingi, si mimi napanganga church. Lakini nilipofika saa, hadi sasa nasikia hivyo sasa usiku inasikia moyo umekata, nikasema hapana. Kwa hivyo pastor kumbe haoni kazi ile nafanya. Nitasusia mikutano mgani, nilikuwa mikutano miwili kwa wiki, mimi ndio nakosa, akasema atanipata kwa hiyo. Tena wakati wa kupanga church sitapanga, I will disappoint them hata mimi. Na unajua mwanadamu, unajua moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu, acha nikwambie, wapendwa, hata nyinyi mmekaa hapo mko na moyo, msinidanganye. Moyo wa mwanadamu, Bible inasema inawazanga mabaya siku zote. Hata akilala kitandani unafikiri amelala, akijipindua kumbe anaangalia ule mtu ya deni angegongwa na gari. Yaani anawaza tu vitu vingine huko. Yaani na hii moyo Mungu aliichunguza akaiona na akaiona vizuri. Na akasema moyo wa mwanadamu inawazanga mabaya, iwe usiku tangu ujanani, iwe usiku mchana, mabaya tu. So nikapangia, nikaplania pastor na church yake naye ajui. Nikaplania kwa moyo, siongei. Maana hata mama yangu hakujua na plani, maana ni mimi ndio nimejeruhiwa. So I'm planning watajua na kuanga.
Sasa siku ya mkutano ile ilipofika, nikajaribu kukaa kwa nyumba, nikasikia mkono imeenda yenyewe kwa kikapu. Nimechukua kikapu, nimekuja mkutano pande hii. Nimekuja nikaongoza mkutano. Aenda jikaza. Nikajikaza, pastor akakuja huko tena, yeye ndio alisimamisha hubiri, maana yeye alikuja mkuje mkutano. Sunday tena nikasikia masaa yenye naenda kutengeneza kanisa, nimeamuka na hakuna simu, hakuna kitu yote, hata redio iko hapa kwa nyumba yako. Hakuna redio, hakuna simu, hakuna, lakini masaa ya kuamka ni hiyo. Nimeamuka. Tena nikaenda nikatengeneza kanisa. Ndio hata nilikuwa najiuliza kwa ni bure tu, hata nikipania huyu siwezi neno lolote, wacha tu nifanye. Kumbe sikujua upendo ya agape ikiingia mtu, sasa ndio inaamuanga katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Hauwezi, maana moyo wa mwanadamu tumeambiwa inaplaniki mabaya. Na hiyo wewe you can't deny, hata mimi siwezi kataa. Bwana asifiwe. So unajua vile umewazia mtu yule alikuudhi ule. Ule mimi sijui lakini wewe unamjua. Ukasema huyu mtu si Mungu. Kuna imagine hata kuna Kristo anachekesha akasema kwamba ati si Mungu huyu amenikosea, si Mungu amfundishe lesson, imagine. Sijui Mungu yao huyu mwafundisha lesson ni mgani. Maana Mungu kazi yake sio kufundisha watu lesson. Bwana apewe sifa. Kama ushaiwaza ati Mungu afundishe mtu lesson, Bwana akusamehe. Ni kwa sababu hakuna maneno ya Mungu. Mungu yeye upendo wake ni agape. Yaani anapenda mtu bila sababu. Na ndio sababu wewe unaweza okoka na umeona mtu mwingine huko nje amefanikiwa. Nimesikia Kristo mara nyingi wakiuliza, maana they don't know upendo wa agape ni nini. Anasema ona mtu wa nje amefanikiwa na mtu wa ndani bado. Hii inamaanisha kwamba hajui upendo wa agape. Maana upendo wa agape haujui yule ambaye ni, maana hiyo upendo wa agape ndio inavuta mtu kutoka kwa dhambi kuleta ndani. So mpaka Mungu akuonyeshe wema huko nje ndio mtu akuje ndani. Haleluya.
Amen.
Na ndio sababu Mungu anataka afanikiwe. Hata tukaandikiwa kwa maandiko Yesu akasema kwamba si ninyi muwe careful. Maana kama Mungu akinyesha mvua, semesha kwa sababu mchawi yule aliua mtu jana, na wewe tena hukuwa mtu tena inaonyesha kwako. Maana sasa yule aliua mtu ndio mjue. Lakini Mungu anampatia mwanya, anampatia nafasi. Hata yeye pamoja na kuua jiulize, kwa nini Mungu ananishia, ananitendea mema na mimi nafanya mabaya? Haleluya. Amen. So tulipata ya kwamba you can be hurt, offended, or disappointed with the people. But the agape love can take you above all this. Okay, mwangalia utakosa kumtendea mema useme, oh, mimi mtu hata niongelesha. Mimi nikiona huyo nasikia watu wanasema, nikiona huyo nasikiaga kutapika. Nikiona huyo mtu ananisinya. Ona vile anatembea, ananisinya, ona vile anakaa. Yaani unaudhika tu bila sababu. Alafu na kuna siku nilikuwa naongea na watu wengine, sijui kama ninyi, nikamwambia ugonjwa mwingi mwenye mko nayo hamukushikwa maana mlikula kitu mbaya. Hizi roho mbaya mko nazo za kuona ona uchungu ndio imejaza ugonjwa kwenu. Mwili inauma usiku na mchana, mnashinda mkinunua Panadol. Ama unafikiri ati ni ugonjwa, si ugonjwa. Moyo wako ukigonjeka unatoa nini? Unatoa sasa ile kasi ndio inageuza mwili wako, unapata ya kwamba maana mtu mwenye amefurahi unajua ya kwamba hana mambo mengi. Mtu mwenye ana amani ya furaha hana mawazo mengi na hana mambo yote pale nimekosea. So akili yake, mizizi yake haijikae sana kuwaza na kuwazua. Hata moyo uko na amani. Hallelujah. Okay. Another thing. Agape love, it is more than feeling. Au si ati kujisikia, si ati kwamba leo najisikia, nasikia tu, leo nasikia tu kupenda watu, nasikia kupenda mtu. Hakuna kitu kama si ma feelings. Nasikianga youth wakisema hivyo, sivyo? Ma youth wakisema ma feelings, hakuna. It is more than feeling. Agape. Agape love. Agape love causes the world to see Jesus. Upendo wa agape unasababisha ulimwengu kufanya nini? Kumuona Mungu. Inasababisha ulimwengu kumuona Mungu. Haleluya. Niliwaambia kuna siku moja, nishawaambia nilipigwa mahali teke kwa soko Githurai. Nikapigwa ngumi, mkangu naye akaenda niokoe.
Bwana asifiwe. Na sababu tunaambianga wake wapendane na waume zao. Akiwa kwa tabu mnasaidiana, si ndio? So mkanga akaona nimechapwa ngumi kilo 10. Akakuja anisaidie, naye akapewa teke akakuwa kwa mboga ya mtu huko. So sasa zote tumelemewa, maana sasa huyu amepigwa, huyu amepigwa. Nikachomoka mbio naenda polisi. Nikasema hii ni case, police case, kugongwa ngumi ameniassault mpaka nifuate hii kesi. So nilienda mbio mpaka kwa geti ya polisi. Kama ni mambo hawana wacha na mimi nimekasirika na unajua nimeokoka. Bado nimeokoka, hakuna msifikiri hata nilikuwa mtu ya dunia. Nilikuwa nimeokoka. Nikasema huyu maana ni mtu heathen. Nitafundisha yeye hadi we kidunia, maana ni mdunia. Nikaamua kwenda. Sasa nilipofika kwa geti ya polisi, nikaambiwa naambiwa sasa si mtu, nikasikia naambiwa na ukumbuke umeokoka. Tena akaona nimepiga kona narudi. Nikarudi. Niliporudi nilitafuta huyu mtu nikakasirika, lakini nikaanza kumtafuta ya kwamba nimwambie hiyo mambo nilimaliza. Akakataa, nikamtafuta, nikamtafuta, lakini one day yeye ndiye alitafuta akaniambia ukweli umeokoka. Ni mtu ile nakunywa pombe yake nafanya nikamwambia ukweli umeokoka. Na even my wife aliniambia kwa watu ya jamii yenu wote wale wengi unaona, uangalie sana ule Evans. Ni mtu different. Hiyo kitu wewe hujui vile ilisafisha moyo wangu, nilisikia at least hata kama ni point moja nimepata. Nimepata point moja kama niligongwa. Alafu nikamtafuta akakataa, alafu yeye sasa amenitafuta kuja kuniambia bwana, acha tuachane. Na unajua maajabu ni kwamba ananiambia hivyo after one week ndio anapata shida tena, mimi ndio naitwa niende kushughulikia hiyo shida. Wapendwa, upendo wa AGAPE unafanya dunia imuone Yesu ama ione nani? Mungu. So, hebu soma hii ninapomalizia. Nitapatiana vitabu ngapi? Nitapatiana kitabu moja, mbili. Genesis, not Genesis, Isaiah. Isaiah chapter 1 verse 8 inasemaje? Isaiah chapter 1 verse 8. Kitabu cha Isaiah chapter 1 verse 8.
Inasema, na binti Sayuni, chapter 1 verse 8.
Isaiah. Soma. Isaiah, ama mimi ndio nimekosea. Isaiah chapter 1. Ngoja nifike hapa na kupatie, maana sitaki tu na muda.
Nani 18.
Kama 18, hebu soma 18 nisikie. Labda ndio hiyo, hata nimekosea ni 18.
Haya, njooni tusemezane.
Sema, soma. Soma.
Tunasoma kitabu cha Isaya mlango wa kwanza 18.
1:18.
Neno la Bwana linasema, haya njooni tusemezane,
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Ndio. Yes. Amen.
Amen.
Wewe kutoka tu kwa point, unavyoangalia kutoka kwa point of view yako, Mungu anaongea na nani? Anaita watu wenye dhambi. Wenye anaita kwa meza, aiti watakatifu, watu watakatifu kujeni. Anasema haya njooni. Kweli ameona wameenda mbali sana na makosa yao. Ameona wameenda mbali sana. Ni sababu naambia kanisa, kanisa wacha kukondemu watu. Wacha kuzika watu wa Mungu kusema kwamba huyu sasa hafai kabisa, ni reject. Anasema kwamba wako mbali, wako mbali, wamezama, wako katikati ya dhambi. Na Mungu anawaambia kwamba haya, pamoja na dhambi zenu, kuja tuongee. Bwana apewe sifa. Kuja tuongee. Na hata Mungu anasimulia vile dhambi yao inakaa, anasema hata kama dhambi zenu ziko nyekundu kama nini? Kama theluji, zitakuwa nyeupe kama
Nyeupe kama theluji.
zikiwa nyekundu kama
Bendera.
zikiwa nyekundu kama bendera. Unajua ukisikia dhambi ni nyekundu, my friend, usicheze na dhambi nyekundu. Najua mjui, lakini hata hatutaki kuongelea zaidi. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu anasema kwamba atachange color ya hiyo iwe white kama shati ya.
Huyu mzee na huyu dada. Iwe white. Mungu atapaint white, atoe red. Na Mungu anamwambia kujeni tuongee na nyinyi, maana najua kitu yenye inawakimbiza na kuliwasukuma mbali na mimi ni dhambi. Sitawahukumu kwa ajili ya hiyo dhambi, kuja tusemezane. Bwana apewe sifa. Wapendwa, upendo wa Mungu ndio unafanya tunasukuma watu mbali. Ukiona ndugu amekosea, unamtangazia adui kutoka siku hiyo. No, hata vile tunavyokaa tu peke yake, huyo mtu anachukua kikapu yake pole akiendanga. Maana aoni kama anakubali, anaona kama amefika jehanamu already, kanisa imegeuka jehanamu. Maana ile macho aliyokatwa na vile alivyoona tumekaa style, akajua huyu ndugu anitaki, huyu dada anitaki, huyu mwingine anitaki. Lakini Mungu anasema hivi, sababu of agape love, najua kinachowasukuma mbali ni dhambi. Kujeni tuongee, mkiwa tu hivyo, kujeni. Bwana apewe sifa. Na sababu nisema ya kwamba hata mtu wacha mlevi asikuje kanisani. Unajua saa nyingine Wakristo behave. Wewe umeokoka, wewe umeenda hatua kwa hatua kuona vile ulivyofika penye umefika. Mtu ataokokaje hapa one week na ukuje kusema tena hii wiki amekunywa? Bwana asifiwe. Si hata dawa inafanya kazi kimpango. Mtu ameokoka hapa wiki hii, sasa wakaanza kumfuatafuata katikati huko. Amefika kona pale. Ukija sema, oh, huyu hawezi kuokoka hata alikunywa wiki hii. Wakristo, kwa nini hatujaelewa Mungu? Kwa nini hatujaelewa Mungu? Kwa nini tunajaribu kuokoa watu na nguvu zetu? Mungu anasema ya kwamba kuja, awaambie Mungu. In fact nishaona watu wakiambia wale huko, wacha pombe uende kwa Mungu. Hawezi wacha pombe akuje kwa Mungu. Meza ya Mungu anasema kwamba come the way you are, fika hapa tuongee, ndio nibadilishe rangi yako. Hallelujah. Hey. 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 So what we find here is that love does what? Agape love, it covers. Upendo wa agape inafunika. Bwana apewe sifa. Soma kitabu ya mwisho. Mwanzo. Mwanzo. Najua hii agape love naomba ituingie kama kanisa ili tuvutie watu ikimbo na hii dunia waseme ya kwamba makanisa iko tu tena mingi. Lakini ukitaka ya agape ni ile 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 ile. Hii kuna ya agape lakini kuna makanisa. Lakini kuna agape. Nimesema Mwanzo 9, sijui kama tena nimekosea. Wacha niende hapo Mwanzo 9. Sasa ingine ukiandika mbio Mwanzo 9. 9. Tuone. Soma ni 9. Soma 20 mpaka ufike karibu 23 pale.
Inasema
Inasema
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu,
akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
akanywa divai, Ndio.
Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake,
Ndio.
akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafeth. Shemu na Yafeth wakatoa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakamfunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakumuona uchi wa baba yao.
Amen.
Yes.
Sasa kitu tunachopata pale, bado mimi naunganisha hiyo na agape. Wakati Abraham, not Abraham, Noah ama Nuhu alipojenga safina, akamaliza safina, wakaingia kule ndani ya safina, na Mungu akawaokoa through hiyo safina.
Alipotoka, Bible inasema ya kwamba baada ya kutengeneza madhabahu, kutolea Mungu dhabihu na Mungu kukubali harufu nzuri na kumwambia kwamba amebariki nchi, alipanda mzabibu. Na alipopanda mzabibu, hii mzabibu ilikuwa yake na alichuna kwa mzabibu yake akakula. Na kijana akaenda kumtembelea, na kumbe huyu kijana alikuwa kisirani. Huyu kijana alikuwa kisirani, maana alienda kutembelea baba mwenye amepanda muti yake, akavuna muti yake, akakula muti yake. So huyu mzee hakuwa anatembea kwa barabara, alikuwa kwa nyumba yake. Kijana akaenda hapo. Alipoenda hapo akapata mzee amejivinjari mpaka amestarehe. Sasa akatoka huko anachekelea mzee, akaenda kumwambia kuja, naambianga baba ni mjinga lakini hamjuangi. Unajua kuna watu wengine wanapenda sana kusema baba ni mjinga. Wewe sema tu. Wewe sema tu ni kwa sababu ya kwamba unajua kila maajabu ukisema baba yako ni mjinga, hata useme kwa shimo, hiyo ujinga itafuata tu wewe. Hata kama hata sikia sitamke wacha nikwambie, hata kama hata tamka lolote kwako wewe, yale yenye umetamka kama seed na kama pando itakurudia huko. So wewe endelea kusema baba yako ni mjinga, anasema bora asikii ni mjinga. So kijana akaenda akaambia vijana, naambianga mzee ni mjinga lakini hamjajua. Kuja muone. Hao akamwambia hapana, sisi hatuwezi kuja kuona mpaka utuambie nini inatendeka. Sema hapana, mimi nawaambia kwamba yule mzee mjinga kuje. Akamwambia hapana, nini mimi kitu nawaambia ni kwamba, akasema sinawaambia karibu levi yake leo amelewa ako uchi.
Yes.
Sema okay. Wao hao kumbe walikuwa wanatafuta point, waliposikia ako uchi wakajua that mzee he needs to be covered. Hiyo ndio kitu walijua anataka kufanya nini? Kufunikwa. Wakasema blanketi iko wapi? Because agape love it covers. Upendo wa agape hufunika. Bwana apewe sifa. Wewe unaweza ona kakitu kwa mtu kwa ushirika hapa ukose kushiriki na mtu. Na bado unasema uko na mapendo ya agape. Washirika hata nakuwa tabia ingine mpaka mtu ni mgeni kabisa, anamwambia unajua hapa kwetu, unajua hapa tunakulanga lunch, lakini kuna dada mwingine akienda anapakua kidogo, mwingine anapakua, ule akiingia leo tu utakula kitu. Imagine anaambia mtu mgeni. Oh, hapa kwetu wewe hujui. Wewe tulia, utasikia vile pastor tutangaza matoleo hapo mara 10. Utulia tuchachie tu kutoa, tulia tu nyamaza. Imagine, yani Bible inasema ya kwamba upendo huyo kijana akafunikwa, kijana mmoja akasema huyu mzee leo nitamtangaza mpaka dunia ijue. Mmoja na wawili akasema tutafunika. So upendo wa agape uliokuwa. Na unajua hii story yenye wanasemanga mimi sitaki kusikia, ndio sababu nanyenyekea kwa Mungu, sitaki kusikia, maana wanasema ati huyu mtu mwenye alichekelea baba uchi ni mtu mweusi, ati ni mtu black African. Sijui kama ni hivyo, kama ni hivyo muombe sana, na nyinyi ni black kama mimi. Muombe sana, ni kwa sababu sisi ni black na tunapenda. Na no wonder unajua hapa Afrika gossip iko juu sana kuliko Ulaya. Mnajuaga hiyo? Oh, unaona sasa, unaona mnashangaa, wacha nikwambie. Mzungu atakaye kuripotia potea, unajua fulani, unajua ona hii pesa aliweka kombo. Ukiambia ukienda kuripotia mzungu makosa ya mtu, kama huko kwa cheo unatafuta demotion. Sijui kama najua some of us hatujafanya karibu na Europeans. Hawa watu wanakuanga ukienda kumstakia makosa ya mwenzako, unaweza kuwa umeenda kujifuta kazi bila wewe ukifikiri unaenda kutafuta madaraka. Maana unaweza ongea na unaona anaandika vitu yake, labda anashughulika, unakaa like au ongei. Labda anakuambia kwamba umemaliza. Okay. Enda. So utastuka mwenye ulikuwa unasema ni mbaya apewe cheo. Mpaka unashindwa kwani huyu mtu haelewangi watu. Maana lakini Afrika anasema okay, sasa wewe na kuandika kutoka leo wewe ndio macho yangu. Utakuwa ukinichunguzia, ukiniletea ripoti. Unaona? Na tunaambiwa Waafrika tabu yenye imeangukia ilianzia wapi? Mimi sijui kama ni ukweli maana sikuwa hapo. Lakini naambiwa tabu ilianzia hapo. Ati Waafrika walianza gossip, babu yenu mtoto ya Nuhu ndiye alianzisha hii gossip. Wewe penda tu mdomo, shauri yako. Penda tu mdomo, shauri yako. Maana kama ni hivi, Gossip. Hawa wawili wakaenda na blanketi wamekaa tena na mraisi, kwani wanaangalia huku na wanaenda huku, wakafunika. Na wakasema basi sisi we have done our part. Na wakaenda. Kutoka kwa hiyo bwana huyu mzee aliamka, baraka zote za dunia alipatia hao jamaa wawili. Na wakasema huyu mwenye amechekelea akule kicheko yake, akuwe mtumwa ya hao wawili. Ndio unaona Mwafrika kwenda Ulaya anaonanga amefanya kitu kubwa sana. Mtu ana Afrika na akipanda ndege hapa na aende Ulaya anaonanga ni maajabu. Ndio sababu hata pastor anaambia watu wale wanataka kuja kwenda ng'ambo, kuja magoti, unaona watu wote wanakuja kuishia mbele. Wanataka kwenda ng'ambo. Ukiwauliza kwenda kufanya nini? Anataka kwenda kuona wazungu. Maana mlidhaniwa mtu awaangalianga ni watu unique. Because they are unique. Sasa unaenda kuona watu unique. Bwana asifiwe. Ndio sababu watu wengine huenda Ulaya, ukisikia kazi zenye wanafanya saa ingine wanajisifu nayo wako na pesa, lakini unasikia ni vitu vingine ajabu. Oh, nilienda Ulaya nikachimba makaburi, sione hii mali yangu, nikaosha maiti hiyo. Hiyo hali sometimes unaongea vitu vingine hata si make sense. Si hatusemi hivyo ni kwa sababu si kazi, lakini unamaanisha nini kusema hivi? Ni kwa sababu ya kwamba upendo wa agape ulitulemea kidogo, na bado Mungu anatupenda sisi wenye tunafunguliwa macho ya kiroho. Mungu anakurejesha hata anakufanya mfalme kama hao. Hiyo ndio uzuri. Ona, ukishika upendo wa agape hata anafanya mfalme kama hao. Badala ya kuendea hata hao watatamani wakukujie.
Amen.
Bwana apewe sifa. Auchi hapa Afrika kuna watu ambaye wazungu wanatamani kuwafikia na ni Waafrika. Yes. Wanatafuta mbinu zote vipi watafanya nini? Watafikia huyu mtu. Ni kwa sababu ya kwamba alipomjua Mungu na akajua neema ya Mungu, upendo wa agape unafanya kazi kwa maisha yake. Mungu naye akafungua chaneli ya kibali kila mahali, watu wanamjia. Haleluya.
Amen.
By the way, wakati tutaita watu waende ng'ambo, unajua sasa kwa pulpit huwezi uliza pastor swali. Lakini maana pastor ndiye ametangaza unaenda ng'ambo, na wewe ukienda hapo umwambie kweli pastor nataka kwenda ng'ambo, na unanituma huko kufanya nini? Ni kwa sababu tunaambianga watu na watu wanataka kwenda ng'ambo, inua mkono, sinaonanga hiyo. Alafu watu wanakuja kufanya sababu kuna hivi, kuna mtu mwenye anaenda huko kwa kusudi. Sasa wewe mwenye unaombewa na huko hata hiyo plan. Okay. Agape love. Upendo ni ajabu. Ni kwa sababu hakuna siku utakaa na machungu katika moyo wako. Hakuna siku utasema ya kwamba sasa nimeweka X, huyo ndugu si ndugu tena na huyo si dada tena. Bwana apewe sifa. Kuna watu ambao wakisikia hata wakidifa na mtu, akisikia asikiangi kuendea huyo mtu. Asikiangi kuendea huyo mtu ya kwamba mimi nasikia sitakamilika bila wewe. Bwana apewe sifa. Najua huwezi kukamilisha peke yako. Na there is a time nilikuwa nawaambia kwamba ukikosewa, hata wewe ukikosa, mtu mwenye alifunguliwa macho, hata mtu akikukosea, bado itakana wewe ndio uende umuombe msamaha, useme kwamba tunamngojea mahali atatokea. Maana vile wewe unavyoona vitu si vile huyo mtu anavyoona vitu. Haleluya. Unasema hakuna aenitukana mpaka siku ataningojea kwa miguu hapa. Kwa Mkristo it is not that way. Ni wewe ndio inatakana kwamba uendee huyu mtu. Umwambie kwamba kama utamuomba msamaha na afurahi na uwe na amani na yeye awe na amani. Si jina la Bwana litukuzwe. Bwana apewe sifa. Ndio sababu mimi nikisoma neno kama ile nijue nimekosa mtu kila mahali nasikianga kutafuta kila mtu. Mtu yule anaona ama unikose. Unajua mtu mmoja anaitwa Job alikuwa anasema kwamba mimi nitatumikia Mungu maana ya mkini. Hawa watoto walifanyia Mungu dhambi. Sio mtu akusema kwamba akinikujia akiomba msamaha sawa, kama haoni basi acha akae. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu amekusaidia kuona zaidi ya huyu. Unafanya juhudi gani? Kanisa liingie agape love. Na nafikiri hii yetu inatakana tuanzie kwa hii. Bwana apewe sifa. Maana kanisa imejaa upendo unafiki. Upendo wa Napenda ndugu fulani kwa sababu, napenda dada fulani kwa sababu. Lakini takana kwamba watu wa Mungu wapendwe ni kwa sababu Mungu amewapenda. So hii upendo, na ndio sababu Yesu anatoa, it is a command. Yesu anasema ya kwamba katika Yohana kwamba nimewaamuru, it is a command ya kwamba mupendane. Si ya kwamba mkipenda unaweza penda. Tena Mungu alisema, Yesu akija duniani alisema alipata kama watu wanaambiwa kwamba mtu akikuchukia na wewe mchukie mara mbili. Mtu akikuonea vibaya wewe muonee. Yesu alipokuja akasema mambo sasa ni yamegeuka. It is not the same way vile ilikuwa ya kwamba ati mtu akikuchukia na wewe umchukie, lakini akikuchukia wewe umpende. Haleluya. Tunataka kuomba. Bwana wabariki. Asante kwa nafasi hiyo. So, kwa nafasi hii ningependa tu ya kwamba uangalie katika moyo wako. Jua umependa na hata unaendelea kupenda, lakini upendo wa AGAPE ama ni huu wa urafiki? Maana kama ni wa urafiki, kuna kitu mtu alikutendea ndio hiyo inakusukuma kumpenda. Haumpendi bure tu, unampenda sababu ya kitu yenye alifanya. Sasa hapa Mungu alisema kwamba it is unconditional, si ya kwamba amekutendea hii ndio na wewe umtendee ama ndio umpende. In fact, Bible imetuambia hivi, tupende sana. Unapobariki watu usibariki na matarajio ya kurudisha, maana kama ni hivyo haujapata chochote. Lakini toa bila kuexpect kupata. Ndiposa Mungu katika njia zake, imaanisha hautapata. Mungu katika njia zake atakureward, lakini not kupitia tu kwa ile channel yenyewe ulipatiana. Tunaamini tunapoomba. Kwa hivyo Bwana akujalie. Tazama katika moyo wako kama upendo wa AGAPE ni kitu unachosikia tu. Omba Bwana akusaidie ili ya kwamba upende wa ndugu kwa upendo wa kweli, upende wa dada kwa upendo wa kweli, upende kanisa la Mungu kwa upendo wa kweli, upende hata jamii yenu kwa upendo wa kweli. Hauangalii na kusema huyu sio alifanya boma letu nini, hivyo siwezi msaidia. Nimeona watu wengi wakinung'unika, wakilia, wakisema huyu amenifanya, huyu amenifanya, huyu amenifanya, lakini wakati wowote hawakupata nafasi kuambia Mungu ya kwamba hakika nisaidie, ili ninapoangalia watu wako nikawaangalie katika jicho lile ambalo uliniangalia nalo wakati ambapo nilikuwa sifai, wakati ambapo nilikuwa sistahili, hata mimi singekuwa miongoni mwa wale waliookoka, maana hakuna gharama yoyote niliyolipa, ni kwa neema tu ukanisaidia. Upendo wako hauna mipaka, ukanifikia na mimi nisaidie, ili nifikie watu wengine bila masharti, nikawafikie, maana ni kazi ya mikono yako. Asante Bwana. Pokea sifa Bwana, uabudiwe, maana wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Bwana akujalie mchana wa leo. Jiangalie, maana usichukue mambo kuwa ya kawaida. Najua watu wamejaa hatred katika mioyo yao. Hakika kuna watu ambao wanachagua kuwa marafiki zao na wengine wametupilia mbali, na hata walipofanya na watu urafiki, walifanya urafiki wa kinafiki, wala haikuwa urafiki ile ya kweli ambayo walimaanisha kutoka katika mioyo yao. Oh, haleluya, wastahili Bwana, wastahili Ebeneza Mungu wetu na Baba yetu. Oh, haleluya, wastahili Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana majeshi, pokea sifa Bwana. Asante.
Kwa rehema zako na huruma, Mungu wetu, maana umetuvuvia Jehova, ili kunyenyekee na kutafuta wewe Jehova, ambaye una uwezo wa kusimamisha maisha yetu Bwana. Hata Bwana, pendo lako la kweli na la haki likaingia katika maisha yetu sote Bwana. Oh, haleluya. Fanye kama wewe. Tuambia anatufaa tena, ni maonyo ya kutusaidia tusijipate pabaya, na ili hali tuliitanizwa jina la Mungu, tukasema ni waongofu, tukasema ni watoto wa Mungu, lakini yale ambayo tunaenenda ndani yake yanaonyesha kwamba tunakaa na ule utauwa,